Uhali gani mwanamichezo, kama tunavyofahamu kile ambacho kinahusishwa kwa mchezaji PHILLIPE KINZUMBI kwamba atajiunga na wekundu wa Msimbazi, na kumekuwa na taarifa nyingi sana ambazo zikiwa zikimzungumzia yeye PHILLIPE KINZUMBI pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi, na yamezungumzwa mengi kuhusiana yeye pamoja na klabu hiyo, kuhusiana na makubaliano na klabu na mengine mengi. Sasa kuna video clip ambayo inaleta taswira au inaakisi kile huenda ambacho kinazungumzwa kupitia mchezaji huyo. Ameshare video clip ambayo ikimuonyesha yupo ndani ya ndege, na kwa taarifa za kuaminika ni kwamba atatua Tanzania. Ina maana anatokea Kongo akielekea au akija Tanzania kwa ajili ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hiyo video clip imemuonyesha yeye akiwa ndani ya ndege hiyo, na video clip hiyo ameshare kupitia ukurasa wake wa Twitter pamoja na Instagram, ikimuonyesha akielekea au akija Tanzania, na imeakisiwa kwamba au imehisiwa kwamba au inasadikika au inaaminika kwamba mchezaji huyo tayari ni mali ya wekundu wa Msimbazi. Kama tunavyojua kulikuwa na mkutano mkubwa ambao huwa unafanyika kwa kila mwaka hususan katika klabu ya Simba, na mengi yamezungumzwa kuhusiana na maendeleo ya klabu na kufika mbali zaidi. Kuna kitu ambacho watu walihisi au walitarajia kwamba huenda PHILLIPE KINZUMBI atajumuishwa katika mkutano huo au ataonekana kama ambapo ilishai kuonekana kwa Manzoki ambaye kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha uchaguzi wa viongozi katika klabu ya Simba. Lakini PHILLIPE KINZUMBI naaminika kwamba itafanyika surprise, na maana kwamba mchezaji huyo alikuwa tayari kasha tia saini, alikuwa kasha saini tayari, kilichobakia ni surprise kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kumpokea mchezaji huyo na kwa ajili ya kujumuika na wachezaji wenzake kwa ajili ya kutumikia majukumu yake mapya ya klabu ya wekundu wa Msimbazi. Na inafahamika kwamba baada ya klabu ya Simba kufanya vibaya misimu kadhaa mfululizo, wameona hivi sasa hakuna muda wa kusubiri au wa kuchelewa. Kilichokuwepo sasa hivi ni kufanya vitendo ili kuimarisha klabu na si maneno ambayo ya mdomoni ambayo hayaendani na vitendo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba viongozi wameanza kuwajibika kwa kile ambacho wameona kwamba itakuwa lawama kwao endapo asipofanya hivyo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea kwa PHILLIPE KINZUMBI, naweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye huenda ataleta motisha au ataleta ushindani katika klabu ya Simba, ambapo huenda kukana ushindani mkubwa baina ya wachezaji klabuni humo kwa ajili ya kupata namba na kuaminiwa na kocha kwa ajili ya kuanza pindi.